Thamani ya vifaa hivi ambavyo tumevipokea leo, ukiliangalia hili gari bei yake ni zaidi ya shilingi milioni 103 bila kodi. Milioni 103 bila kodi. Tukapewa gari tukashindwa kulipa kodi, watu wakajitolea tena wakalipa na kodi. Kwa hiyo unaweza ukaiona thamani yake ikoje, lakini pikipiki pia thamani yake ni kubwa. Nilitamka kwamba itakuwa ni dhambi iliyopitiliza ambayo haitakuwa na uvumilivu. Magari haya tumepewa leo, halafu kesho yakawa yamechakaa, sababu ya kusaidia shughuli za wananchi kutoka kwenye misongamano, kuwafanya watu wafuate sheria za usalama barabarani, watu waelimishwe taratibu sheria za usalama barabarani, halafu sasa sisi tutoke kwenye malengo yaanze kutumika kinyume na sheria. Nimetamka kwamba Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam halitavumilia matumizi ya ovyo, matumizi yenye maudhi ya rushwa, matumizi ya kubambikiza watu kesi, matumizi ya kunyanyasa watu. Yaani vyombo tumepewa visaidie huduma, halafu sisi tugeuze sasa viende katika malengo hayo. Hayo ni maelekezo ya moja kwa moja, na sisi kwa sababu ni watiifu na jeshi la polisi liko katika miongozo, ninaamini maofisa na askari wenzangu wamenielewa. Kwa hiyo tutayaona magari na pikipiki hizi zikifanya kazi zake vizuri, kwenda sehemu fulani au sehemu fulani, au imebeba vitu vya ovyo ovyo ambavyo havina mahusiano kabisa na kazi hizi za usalama barabarani. Hayo ndiyo yalikuwa malengo ya kile nilichokieleza, nikiwa pamoja na kuitia nguvu kamati ya usalama barabarani ya mkoa, ambao kimsingi ninafikiri, sijaziangalia mikoa mingine, lakini ninafikiri ni kamati ya mfano. Tumepokea magari, lakini magari ya aina gani? Na kwa sababu unapewa huwezi kukataa, lakini unapokea kitu kwa heshima, kwa sababu ni kitu unakiona mwenyewe. Nyewe wenyewe mnajua vitu vya Toyota vikoje, na thamani yake umeiona. Kodi kidogo tushindwe. Kwa hiyo tutajitahidi kufanya kazi zilizokusudiwa. Tumejipanga vizuri sana, lakini wananchi waendelee kutupa taarifa mbalimbali zozote wanazoona ni dalili ya matishio ya kiusalama. Ukiona watu hawaeleweki, wako na mabegi makubwa, jua kali, wana makoti marefu, lakini wanajiweka katika mazingira ambayo sio ya kawaida. Si dhambi kumtolea taarifa. Tukimkuta ni mtu mwema tutamwachia, kuliko zile hadithi kwamba nilimuona tangu mwanzo akiwa hivi akawa vile, afu baadaye tukio limetokea unaanza kutuhadithia. Sisi tunazipenda hadithi kabla ya tukio ili tuzuie. Kwa hiyo wananchi wote tuendelee kuchukua tahadhari na watu ambao sio wema, watu ambao ni wahalifu, na tuendelee kuwachukia wahalifu. Kwa hiyo nawapongeza wananchi wa Dar es Salaam, mpaka sasa hivi tunaenda vizuri, na naamini mipangilio ya mwaka mpya hatutakuwa na mhemko, tutasherehekea vizuri, kwa sababu kila mwaka kuna mwaka mpya. Hakuna haja kuwa na mhemko uliopitiliza. Narudia, kila mwaka kuna mwaka mpya wake. Kwa hiyo huu utapita, utakuja huo wa mwaka kesho, na wenyewe utakuwa na mwaka mpya, na wenyewe utapita kwa watakao kuwa hai. Inshallah, tuendelee kwa Mwenyezi Mungu, tumuombe tufike salama ili tuweze kuwajibika vizuri. Na mimi na maofisa wenzangu hapa, makamishna ambao tuko nao tunashirikiana kwenye kazi, maofisa wote, askari wote kwa ujumla, tunaahidi kujitoa ili mwaka huu uweze kupita salama.
Kwa kumalizia, utaratibu wa mafataki, drifting ya magari katika baadhi ya maeneo, shamra za namna hiyo, jeshi la polisi mna mwongozo wote ambao mmeutoa ama ruksa kila mtu mwenye uwezo wa kufataki afatue?
Kimsingi sheria ya ufuatuaji wa mafataki ipo na inatoa masharti ni wapi fataki inatakiwa lifyatuliwe, kwa muda gani, kwa mazingira gani.
Si swala la kila mtu akiamka anajifyatulia mafataki. Sio girlfriend sijui ana birthday unafyatua fataki, sijui nani amezaliwa unafyatua fataki. Hapana, lazima tukumbuke na haki za watu, haki za wazee, haki za watu wengine ni wagonjwa. Kwa hiyo si kila eneo ni la kufyatua mafataki. Tumekwisha toa maelekezo, watu wanaomba na watakaguliwa eneo gani linatakiwa kufyatuliwa fataki na kwa muda gani na chini ya usimamizi wa mkaguzi wa polisi. Narudia, si haki ya kila mtu akiamka anatafuta mafataki anaanza kuyafyatua ovyo ovyo eti ni mwaka mpya. Narudia, ipo sheria inayoelekeza mafataki yanafyatulia wapi, kwa sababu zipi, na mazingira hayo yanakuwa hayawezi kuwaumiza watu wengine ambao nao wana haki ya kuishi katika mazingira ambayo yako salama bila mshtuko. Kimsingi kazi yetu kubwa ni kuwalinda wananchi na mali zao. Sisi likitokea tukio lolote ambalo wananchi wanakuwa katika hofu, wanakuwa katika mazingira ambayo yanazusha tafrani, basi hilo tukio tunalichukulia kwa uzito. Kwa hiyo kimsingi kila lililojitokeza sisi tulishughulika nalo. Kwa hiyo siwezi kuwa specific kwamba tukio X au Y au Z ndio lilikuwa kubwa zaidi. Mimi ninachoweza kusema kila lililojitokeza ambalo lilijaribu kujenga hofu, sisi tulishughulika nalo.
Naitwa Faraja Asas, ni mmoja wa mkurugenzi wa makampuni ya Asas. Nimekuja kwa niaba ya mkurugenzi mkuu ambaye ni kakaangu Naif Asas, mwenyekiti wa Ilala na mimi ni mwenyekiti wa Temeke. Sababu kuu leo tumekuja hapa ni kukabidhi hili gari kwa ajili ya kamati ya Ilala, lakini kwa ujumla jeshi la polisi pamoja na wananchi itusaidie kwa sote.
Tukizungumzia nini hasa kimewasukuma kuweza kutoa msaada wa magari haya? Nini ambacho mmekiona kwa nini sio kipindi chote na kipindi hiki?
Sisi kutwa tunasaidia, lakini baada ya kuona gari ya RTO ambaye alikuwa anaitumia kwanza lina matatizo na ilikufa engine, pale ndo kaka alipoamua mwenyekiti kusema ni bora kununua gari jipya.
Unatoa rai gani kwa watu ambao wenye uwezo kusaidia vyombo vya ulinzi na usalama katika shughuli mbalimbali katika masuala ya magari kwa ujumla wake? Zungumza kwa kirefu kidogo tusikie tija na umuhimu wa misaada mnayotoa kwa jeshi la polisi.
Kwanza kabisa kuna tofauti, pesa sio kila kitu, kutoa ni moyo, na chochote unachotoa kitakurudia kwa vizuri. Tujitizame kesho yetu, tutizame kizazi chetu, tutizame watoto wetu. Unajua usalama sio kutoa gari, kusaidia sio kutoa pesa, hata elimu. Kwa mfano sisi kwenye makamati zetu tunajitahidi kutoa elimu kwa wanafunzi. Kama mliwahi kusikia ukoona kulikuwa kuna Asas Mtoto Day Out.